Lakini bado tunamsema kiongozi kama Mwalimu Nyerere. Ni kitu kizuri, lakini ni kitu kibaya. Ingefaa kina Nyerere wao wengi zaidi, kwa sababu Mwalimu, uzuri wa Mwalimu Nyerere ni kwamba alikuwa ni mtu, yani ni mtu kabisa. Anaenda baadaye anakuambia hapa tulikosea, awamu ya kwanza tulifanya mema, tulifanya ya kijinga. Ya kijinga lazima tuyaache. Mtu anayekiri makosa yake hadharani, huyo ni mtu shupavu kabisa. Anaambia wazee, hatuwezi kupiga wazo kwa nyundo. Hapo vijana wa chuo kikuu wamegoma, ujue, wameandamana barabarani, na maandamano ya chuo kikuu yamefanyika kuwa maandamano ya kisiasa, wana vijikaratasi. Sasa karatasi zile zikakusanywa na wakina watu wa mheshimiwa wakina Msharafu nani Jakaya Kikwete walikuwepo kwenye kile kikao. Mwalimu anasema sawa, hawa vijana wameandamana. Moja mjumbe anasema kana kwamba wanafunzi wana makosa sana na waadhibiwe na wafungwe na wafukuzwe kabisa chuo. Mwalimu anasikiza, anamwambia wazee, hatuwezi kupiga mawazo nyundo, lakini hizo hoja hawa vijana wanazozitoa ni hoja za kweli, ni hoja za kisiasa, lakini za kweli wazee. Sasa uone mtu mwenye akili hiyo ni mtu ambaye sio wa kawaida. Mwalimu aliazimwa mashamba na serikali ya kijiji. Mwalimu anataka kuenda Jongomeo njia ya marahaba, anarudisha mashamba kwenye serikali ya kijiji. Kiongozi gani umewahi kusikia amerudisha mashamba kwenye serikali ya kijiji? Huyo ndio alikuwa anaishi uongozi wa matendo. Alipotoka Toronto, Canada mwaka 1962, Mwalimu Nyerere walikuwa wamemtunuku shahada ya heshima ya udaktari. Kwa hiyo alikuwa anastahili kuitwa Dr. Julius Kambarage Nyerere. Baadhi ya makada wa chama walianza kumuita Dr. Julius Kambarage Nyerere, lakini akakaa akawaambia, mimi nafikiri hii kuitana daktari daktari udaktari nisiosomee, hebu mwache, mimi itafaa tu muniite mwalimu, inatosha. Nani sasa hivi apewe udaktari wa heshima akatae? Sasa halmashauri ya Dar es Salaam ilitaka iondoe lile sanamu la askari yule amekaa kule posta, ana bunduki yule askari maarufu sana. Wataka waondoe ile sanamu waweke sanamu ya Mwalimu Nyerere halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam. Lakini mwalimu aligoma, na unaambiwa hakuna sanamu iliyowahi kuwekwa ya Mwalimu Nyerere akiwa hai akaikubali. Akawaambia hii ni nchi ya kidemokrasia. Uongozi wa Tanzania si wa kisultani na wa kifalme, kwamba mtu mmoja huwa hivyo siku zote. Huu ni uongozi wa kupokezana kijiji. Leo mweke sanamu yangu, kiongozi mwingine aje mweke sanamu yake, mtaweka sanamu ngapi? Anajibu kwa hekima, acheni tu, wakaacha. Kwa hiyo unyenyekevu wa Mwalimu Nyerere, alikuwa haiti watu, alikuwa haiti watu hata kidogo wananchi wangu, hata kidogo. Mwalimu alikuwa anasema wananchi wenzangu, sababu we mtu we una watu utoe wapi bwana? Wananchi wako we una nani ana wananchi bwana? Haiwezekani. Nakuta mtu ni mwenyekiti tu wa mtaa, sio? Anaita watu wananchi wangu. Wananchi wako namna gani? Au unasema nchi yangu, we nchi yako. Mtu unaweza kuwa wananchi kweli jamani? Sema nchi yetu, sio bwana? Ni nchi yetu. Hamna mtu anaweza kawa na nchi yake. Sema kama unaipenda Tanzania, sema nchi yetu Tanzania, sio nchi yangu. Wewe huwezi ukawa na nchi yako. Haya matatizo ya kusema nchi yako, hata siku moja ukipewa mamlaka utafanya tu unavyojisikia, sasa ni yako. Lakini ikiwa ni yetu, ukitaka kufanya jambo sisi tutatushirikisha bwana. Sema jamani, wananchi wenzangu, kuna hili jambo, sivyo? Huo ndio uongozi wa Mwalimu Nyerere ambao tunausisitiza, sio kwa wazee. Wazee mimi sina neno nao hata kidogo. Tabu yangu ni kwa vijana hao. Nakuta kiongozi tu wa serikali chuo kikuu anaita wanafunzi wangu. Serikali tu ya wanafunzi chuoni. Kwa uongozi unaishi kwa matendo. Kwa hiyo hayo ndio matendo ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ambayo yanaonesha hata alipofanya makosa aliweza kukiri kwamba jamani, tulifanya makosa. Kosa moja Mwalimu alilikiri hadharani, alisema tulipotaifisha, tulipofanya nationalization, tulitaifisha mashirika wakati hatukuwa na management au uongozi. Pale tulifanya makosa na makosa makubwa tu. Anakiri hadharani. Kwa hiyo huyo ni mtu wa kumwamini.
Sasa mtu unaishi kama malaika, rafiki yangu, wewe hujawahi kukosea. Kwa hiyo najibu swali lako kwamba uongozi ni matendo ambayo mtu